Hata ukienda huko, utaruka tu kwa hapa.
Akuje hivi.
Fanya, oh.
Kwani alafu ile.
Rukia hapa. Pole pole. Arukie wapi? Pale kwa dustbin.
Chunga isiraruliwe.
Azunguke pale. Shika vizuri.
Shika vizuri hiyo nini. Funga vizuri.
Ongeeni na wanadada wasifanye hivyo, hawataki majukumu.
Mambo. Uko fine?
How do you feel now?
Watoto wasipande huko. Watoto wasipande huko.
Wapi pale? Mtu anaweza pita aje hapo?
Kaikai siweu. So nyo karito.
Zunguka tena.
Jamaa, sasa kuja ongea na
Chamgei.
Mising.
Angekuwa amekumalizia.
Weka mawe ndani.
Lete, lete, lete nikusaidie. Acha nyenyo.
Weka mawe. Shika, wacha.
Mutun ine en ole kebunu tugul.
Alafu sasa, acha niishie, nilikuwa na, tuko na plumber huko.
Oh.
Sawa. Haya.
Sasa wewe unataka tu kurudi nyuma na hakuna kitu unatusaidia nayo hapo.
Sema unataka kwenda chini.
Hapa Nyang'au.
Ama niende nitoe? Ai. Siogopi, naenda kutoa.
Wewe unaweza tutolea.
Wala.
Were kan cheboto inye ile ika.
Ana kitekten en.
Tufike. Kwani tata iwendi meto inye ile ki en yu rambo tolen bichu.
Keeshi. Amun
Kokile.
Haya.
Tumeshuhudia vitu ambaye si ya kawaida katika kijiji yetu ambaye tunakaa hapa town, sehemu za village manager inaongozwa na Cheruiyot Kamukunji. Nataka niwaambie watoto wa university, wakati unaporudi kutoka nyumbani, wapo uko na mimba, tunawaomba kama wazazi, tunawaomba kwa unyenyekevu kama wazazi, msitoe mimba na kutupa katika sewage. Umeua malaika ambaye hukuwa unajua, na we mwenyewe ndio unatafuta hii shida na unakuja hata kama umefanya hivyo useme ujulikane, umeua maisha yako. Hata kama unasomea kitu kikipi na umejitoa mimba, umetupa mtoto yenyewe kwa sewage, hiyo sio kitu ya kawaida. Na tunaomba kwa unyenyekevu hapa sote mahali tunakaa kama wazazi, tunaishi na watoto wa university ambao wamerudi kutoka nyumbani, na hii janga imetokea, tuna suspect watoto wetu wa university, tunawaomba kwa unyenyekevu, we zaa mtoto, zaa mtoto, wachia mzazi nyumbani, kuja endesha masomo yako. Ukifanya uuaji, hata kama utasoma na umeshafanya uuaji, kuna kitu unaweza kusaidika. Ni hayo tu mimi nilikuwa nataka niwasihi watoto wa university na sisi sote, na nipongeze tena kwa yule ambaye amepata hii janga juu ni Mungu tu ametuonyesha. Pale chini mtoto alikuweko ni mbali sana. Hata yule mama ambaye ulizaa na kutupa mtoto hapa, huwezi ukaenda hata maisha mrefu.